Taarifa hiyo. Mahakama imempata na hatia aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kutumia mamlaka aliyokuwa nayo kuamuru maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya wahudumu wa afya mwezi mwaka jana. Jaji Jairus Ngaa wa Mahakama Kuu katika uamuzi wake anasema kwamba Koome atawajibika.
Hatimaye mashirika takriban 9 yaliyomshtaki aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya wahudumu wa afya yamepata haki. Jaji wa Mahakama Kuu Jairus Ngaa katika uamuzi wake anasema kwamba ni sahihi kwa Japhet Koome kushtakiwa kwa mashtaka ya jinai kwa kuwaamuru maafisa waliokuwa chini yake kuvuruga maandamano ya KMPDU yaliyokuwa ya amani, ambapo Daktari Davji Atellah alijeruhiwa vibaya. Inasemekana kwamba Koome alikosa kudhibiti maafisa wake ipasavyo kwa kukosa kufanya uchunguzi na kubaini ni maafisa wapi walihusika na vurugu na kuwachukulia hatua kwa kuvunja hitaji la katiba. Inspekta Jenerali wa polisi atawajibika kwa kuhujumu haki za waandamanaji kupitia kipengee cha 36, 37 na 41. Aidha, mahakama pia imeamuru kwamba Koome alitumia amri zisizo sahihi kuamuru maafisa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa na amani kufanya mkutano kulingana na kipengee cha 36, 37 na 41. Jaji anasema kwamba Koome hakuwa na haki yoyote ya kujaribu kusitisha maandamano mwaka jana. Mapema mwaka jana, Daktari Davji Atellah alijeruhiwa vibaya wakati alikuwa anaongoza maandamano ya madaktari wanagenzi ambapo serikali ilichelewa kuwaajiri.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mwanamke wa umri